Katika Biblia hilo fundisho halipo. Kwa nini wao wanalo? Kwa sababu ni la Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu nguzo yake ya katikati ni mama. Kwa hiyo sisi tusiingie huko, badala yake tufanye bidii kubwa kuwasaidia wale walioko huko. Lakini tukifanya bidii bila kuujua Utatu Mtakatifu, tutaangamiza na vya kwetu, tunadhani tumejiokoa. Kwenye swala la ubatizo, tunabatizwaje? Kwanza ninaomba tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 aya ile ya 6. Maandiko yanasema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yule anayesema anakaa ndani ya Kristo lazima analazimika kuenenda vile vile kama Yesu mwenyewe alivyoenenda. Sio avae nguo kama Yesu alizovaa. Mwenendo unaotajwa hapa sio huo. Ni katika matendo ya imani. Maana vinginevyo ingetulazimu tusinunue magari, ingetulazimu nyumba kama hizi tusijenge, tuwe tunalala wapi? Milimani na sisi. Kwa kinachozungumzwa hapa sio maisha ya mwilini. Mwenendo unaozungumzwa hapa sio maisha ya mwilini. Vinginevyo pia tusingeoa. Maana Yesu hakuoa. Si ndio hivyo? Lakini huyo huyo ndiye ametuambia sisi tufanyaje? Tuoe. Kwa kinachosema katika andiko hili, mwenendo unaotupasa sisi kuenenda ni katika masuala yote yanayohusu matendo ya kiimani. Vazi yani alihusiana hapa, alizungumza hapa. Mwenendo unaozungumzwa hapa ni ule unaotafsiri maisha ya kiroho. Matendo ya Yesu tuangalie kuanzia Yesu anakuwa Masihi. Yesu, wasomaji wa maandiko wataelewa. Yesu alikuwa hajawa Masihi mpaka siku ile alipobatizwa. Ndipo umasihi wake ukaanza. Pale ndipo maisha ya Yesu yanapoanza kuwa na maana kwetu. Ndipo pale tunapoanza kutafsiriwa Ukristo unaposimikwa. Sasa lazima tuangalie Yesu kwenye kipengele hiki cha ubatizo, yeye amefundisha kitu gani? Ukifanya kinyume na hapo, basi tunapata hasara kubwa. Mathayo sura ile ya 3 aya ya 13, maandiko yanasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, na wewe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Tunamuona Yesu akienda kwenye ubatizo. Tunamuona Yesu katika tukio la ubatizo. Baada ya tukio la ubatizo, tunatambulishwa kwetu kitu cha ngapi? Cha pili. Anasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Wamefika wangapi hao?
Watatu.
Sasa kama hii ndiyo Utatu Mtakatifu, basi Yesu katika tukio la ubatizo alitufundisha Utatu Mtakatifu. Lakini ni wazi kabisa kwamba Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna sentensi yoyote inayotamkwa Inayotamka Utatu Mtakatifu. Lakini pako mahala ambapo Roho wa Mungu ameonekana, Yesu akaonekana na Mungu akaonekana. Pako mahala ambapo Roho ametajwa, Mwana akatajwa, Baba akatajwa. Lakini huo sio Utatu Mtakatifu. Biblia haiiti Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu sio fundisho la Biblia. Lakini hapa Mungu alituonyesha nini? Ikiwa kuwepo Mwana na Roho na Baba kuna tafsiri Utatu Mtakatifu, ili jambo hapa lisingefanyika. Maana Mwana yuko pale kwenye tukio la ubatizo, Mungu yuko na Roho wake na Mwana pia yuko na Roho, si ndio hivyo? Lakini aliamua kutufundisha kitu kama alivyofanya pale mwanzo kwenye uumbaji, akiwa yeye na mwanae pale pale akadhihirisha Roho wake, roho yake juu ya uso wa maji, akatufundisha kwamba na Roho ni muhimu katika tukio lile la uumbaji, ndiye linafanyika na Roho yuko kwenye ile kazi inafanyika, Roho yupo. Katika tukio hili Mungu akaamua kudhihirisha ili sisi wenye macho ya nyama tusioweza kuona Roho, akatengeneza mazingira walau Roho haje hata kwa umbile kama la njiwa. Roho akaja pale. Ni nini lengo? Mungu anataka kutufundisha kwamba katika tukio la ubatizo lazima mwana yupo, Roho naye sharti awepo, na Baba akiwa amebaki kule mbinguni. Inaonyesha Baba alikuwa amebaki mbinguni, akazungumza tokea mbinguni kwamba huyo ni mwanaye, kumaanisha saa hiyo Mungu anadhihirisha uwepo wa mwana, uwepo wa Roho na uwepo wa yeye mwenyewe. Kwa hiyo huu sio Utatu Mtakatifu. Sasa tukio hili la ubatizo maana yake nini mpaka wanakuja kuwepo wote watatu? Tutaona mbele kwamba ufalme huu wa Mungu ambao Yesu anaanza kutangaza habari zake kwetu, tutambue kwamba yuko Baba, tutambue iko nguvu ya Baba, iko nguvu ya Mwana na iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama ambavyo Baba alitufundisha pale mwanzo katika uumbaji kwamba pale nguvu yake ipo, nguvu ya Roho ipo na Mwana pia alikuwepo. Lakini Mwana baadaye akatukatalia akasema pale hawakuwa watatu isipokuwa wawili, kama tulivyoona katika kitabu kile cha Mithali. Sasa Kristo anapoondoka anafundisha jambo katika kitabu kile cha imetupasa kuenenda vile vile kama yeye mwenyewe alivyoenenda. Mathayo 28 aya ya 19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu, tukimwomba Roho Mtakatifu, tukamuuliza Roho atatushuhudia kwamba sentensi hii ilitamkwa na Kristo au ilitamkwa na nani. Hili ndio fundisho ambalo Kristo anarudia kutuambia kwamba na sisi tunapokwenda katika eneo la ubatizo lazima tutambue uwepo. Tutambue kwamba katika eneo letu la ubatizo Baba anakuwepo, Mwana anakuwepo na Roho Mtakatifu sharti awepo, kama ambavyo Mungu aliona lazima kumbainisha katika umbo adhihirike. Hapa napo lazima hatuwezi kumdhihirisha kwa kumtengenezea umbo, wala Mungu hatarudia kuleta umbo, ila tunachotakiwa kufanya sisi, tunachofundishwa hapo ni kukiri kwamba katika tukio hili la ubatizo, ubatizo huu bwana huyu, bibi huyu anabatizwa mbele ya uwepo wa Mwana, mbele ya uwepo wa Baba, mbele ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Itifaki imezingatiwa, wanasemaga watu wa ulimwengu. Ndugu yangu Joel.
Naam, nashukuru sana ndugu yangu Cyprian. Kama nilivyosema, Mwanzo kuwa kipengele hiki kinachohusiana na ubatizo kimekuwa ni shida kubwa sana, na wengi wakisema fungu hili la Mathayo 28 mstari huo wa 19 ambao umetoka kutusemea, ambayo inaonyeshwa ubatizo inatakiwa ufanyike kwa majina hayo matatu.
Ndio. Sawa.
Wengi wamekuwa wakisema kuwa hili fungu lilichomekwa na wanadamu, hili fungu halijatamkwa na Kristo. Na pia wakisema ubatizo sahihi ni ule ambao Yesu aliwaachia wanafunzi wake.
Mm.
Nadhani kitabu hiki cha Matendo kikiwa kinanukuliwa zaidi kuwa mitume wao walibatiza kwa jina la Yesu, na linaonekana kuwa hili fungu la Mathayo 28 liko peke yake, halina rifarezi yake, na wanatuambia kuwa kwa sababu hiyo hili fungu linaonekana sio sahihi kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa swala linalohusiana na mtu kumbatiza, hapaswi kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, bali anatakiwa abatizwe kwa jina la Yesu.
Mm.
Na wanatuambia kuwa kitendo cha kubatizwa kwa majina haya matatu ndio wanasema Utatu Mtakatifu, ambapo umetoka kutuambia hapo kuwa kwenye Biblia hakuna neno la Utatu Mtakatifu. Ni kweli. Je, unatuambiaje juu ya ndugu zetu wa Adventista wa Sabato? Kwa sababu pia na Waadventista wa Sabato wana mgogoro katika jambo hili. Sijui kama tunaweza tukajadiliana nao juu ya vile vitabu ambavyo wanaviamini ambavyo vinaitwa vitabu vya roho ya unabii na ili fungu la Mathayo 28.
Sawa.
Je, unatuambieje ndugu yetu Cyprian?
Mimi kwanza nitoe pole sana kwa watu wa Mungu, namna ambavyo watu tumehangaika sana. Niseme kwamba hivi, kama mtu hajui Utatu Mtakatifu asije akathubutu kujifunza fundisho hili. Ukienda kwa mtu yeyote anayefundisha kwamba Utatu Mtakatifu ni upagani, ni kweli nakubaliana, Biblia inakubaliana hivyo. Utatu Mtakatifu sentensi hiyo kwenye Biblia haijawahi kuwepo. Mahala popote inapotumika hiyo sentensi ni ya mkuu wa ulimwengu huu, sio ya maandiko. Hatujawahi kufundishwa na Kristo wala Roho wala Mungu kwamba Utatu Mtakatifu, sentensi hiyo katika maandiko haipo. Lakini Utatu Mtakatifu upo duniani, ni fundisho la ulimwenguni la zamani nyingi kabla hata ya Kristo kuja duniani. Sasa shida iko hapa. Aliwahi kusema mtu mmoja, ni mzee Francis, akasema little knowledge is very dangerous. Ni hatari zaidi kuwa na maarifa kidogo, uelewa mdogo. Sasa mimi nisingependa kuitumia hiyo, ila niseme hivi, kama huna maarifa ya kutosha katika suala la Utatu Mtakatifu, ni vizuri kutofanya maamuzi yoyote. Hudhuria mafundisho yakifundishwa, lakini muombe sana Mungu, funga hata na kuomba. Mungu akiona kwamba uelewa wangu uko chini ni mdogo, Mungu waka anatuhurumia sana, hata kwa njozi anazungumza na sisi. Sisi tuna tumepungua kujikana na kujitoa kwa ajili ya kumtafuta, lakini anasema nitafuteni, nijaribuni. Sasa niseme Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu sio Baba, sio Mwana, sio Roho. Utatu Mtakatifu ni Baba, ni Mama na mtoto. Hili ndiyo fundisho la karne nyingi na ndiyo ibada iliyo ndani ya Vatikani. Vatikani inaabudu vitu hivyo. Utatu Mtakatifu ambao Vatikani iko na uabudu ni Baba, ni Baba, ni Mama na mtoto. Hili ni fundisho la kipagani. Misri ndiyo Set, Horus pamoja na Osiris. Ukienda India utakutana na vitu hivyo.
Ukienda kwa Wagiriki utakutana na vitu hivyo. Kinachobadilika ni majina, lakini uhalisia na ukweli wa Utatu Mtakatifu ni Baba, Mama na mtoto. Ndio maana fundisho lote la Vatican utakuta masaa yote yule mama yule ambaye masaa yote huwa amebeba kitoto, ndio fundisho la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo watu lazima tuelewe kwamba Utatu Mtakatifu sio Roho, Mwana, sio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hapana. Ukienda hivyo tutapata ajali isiyokuwa ya kawaida, utaua Mungu. Gari hii ukiangalia kwa nyuma imeeleza kile ambacho ndio uhalisia. Wale wenye simu wote nendeni kwenye mitandao kule, tafuteni kwenye encyclopedia. Mnaoweza kwenda kwenye maktaba vya maktaba, nenda maktaba, tafuta encyclopedia, tafuta Holy Trinity. Walio kwenye elimu wanaosoma philosophy of history na survey of the world history, utakutana na hicho kitu. Utatu Mtakatifu sio Baba, sio Mwana na Roho. Ila shetani amejitahidi wakati huu kutumia jina hilo la Utatu Mtakatifu ili kutuletea hasara kubwa sana ambayo watu watakutana nayo. Kwa niombe wote ambao wanaogopa kubatizwa kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu warudi reverse. Mitume walibatiza kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukijaliwa tutakuja kuangalia kubatiza kwa jina la Yesu. Sentensi hiyo maana yake ni nini? Lakini Yesu ametufundisha vizuri, mwenende kama mimi nilivyo, tuenende kama yeye alivyoenenda. Na ndivyo mitume walivyoenenda, walitimiza agizo la Mwokozi wao. Sasa kipengele nafikiri kilichobaki ni Roho Mtakatifu.
Naam.
Tumeona Roho Mtakatifu.
Naam.
Tumeona kwamba baada ya Adam tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hiyo ndiyo teaching aid tuliyopewa ya kutufundishia sisi namna Mungu alivyo. Kinyume na hapo tutapotea kwa kweli.
Mm.
Baada ya Mungu kuumba, wakati Mungu anaumba, Roho alionekana yupo. Mungu alimtambulisha kwetu, akasema yule Roho ni mali yake, akasema Roho ya Mungu. Tukaona hii roho, hakuna kitu kinaweza kuitwa nafsi kama hakina uhai. Adamu alipopulizwa pumzi, akawa ile pumzi ya uhai, Adamu ndiyo akawa nafsi. Ni vigumu kuwa jiwe liwe nafsi, sanamu iwe nafsi. Mtu akishakufa ni sanamu. Sifa ya sanamu, ina macho haioni, ina pua hazinusi, ina midomo haisemi, ina miguu haiendi, ina mikono haishiki. Mtu akifa anatimiza hizo sifa zote. Kwa ili mtu awe nafsi hai ni mpaka awe na ile nguvu ya uhai ambayo Mungu alimpulizia. Mtu anapoondokewa na yule uhai, basi anapoteza sifa ya kuwa nafsi. Ndio maana watu wakimuona amelala pale, amepangwa kwenye jeneza, amelala yuko hapo amenyoka, wanasema fulani hatuko naye.
Mm.
Ingawa umbo lake lote na maini na figo na nini viko pale. Kwa Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ndiyo nguvu inayotawala ndani ya Mungu. Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe hasa. Kwa lugha rahisi ni kama ukiondoa pumzi ya uhai kwa mtu, mtu anakufa. Halikadhalika ukimuondoa roho, umeua Mungu.
Mm.
Kwa miongoni mwa vitu vya kuogopwa sana sana vya kuchunga sana ni uhai wa mtu, si ndio hivyo? Na miongoni pia mwa vitu vya kuchunga sana kwa tahadhari ya juu, kuvinenea, kuongea, kufanya nini, ni Roho wa Mungu. Ukigusana na Roho wa Mungu, ukatofautiana naye, ukamkosea heshima, hapo unakuwa umemkosea heshima, umeenda kwenye kina kabisa cha Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya uhai inayotawala ndani ya malaika mbinguni, inayotawala katika watu wa Mungu duniani. Ndiyo nguvu ya utawala, ndiyo jicho la Mungu. Uwezo wote ule wa Mungu hauwezi kuwa uwezo wa Mungu. Mungu hawezi kuwa Mungu kama roho yule hayupo, kama hana yule roho wake. Ndio maana Yesu wakati fulani akasema kwenye Yohana 4, Mungu ni nini? Mungu ni roho. Na wale wamwabuduo lazima wamwabudu katika roho na kweli. Kwa mfano, tutolee mfano kwa vitu vya duniani. Gari ili iwe gari inayoweza kutimiza vigezo vyake ikafanya kazi zake, lazima iwe na injini. Mtu mwingine anakuambia bwana, gari ni injini bwana, injini ikiwa safi, basi hiyo gari hata kama vioo havipo, hata kama madirisha milango haipo, hiyo gari unaweza ikasafiri, si ndio hivyo? Ila gari hiyo hiyo ukiondolea injini yake, basi inakoma kuwa gari. Sifa zote za gari zinafanyaje? Zinapotea, inabaki ni bodi tu iko pale, labda iwe ni sanamu au itakuwa ni toi. Ila injini yenyewe ikiwa pale, huwezi ukasema sasa naingia kwenye gari yangu, si ndio hivyo? Ehe. Kwa hiyo gari ili iwe na maana, ili iwe gari, lazima injini yake iwepo. Kwa Roho Mtakatifu ndiye Mungu hasa mwenyewe. Ni uhai wa uungu, ni uhai wa uungu ambaye Roho huyo huyo ndiye yuko kwa Baba, anamfanya Baba anakuwa hai. Roho huyo huyo ndiye anayemfanya Kristo anakuwa hai. Bila huyo Roho Kristo hayuko hai, bila huyo Roho Mungu hayuko hai. Ukiondoa Roho Mtakatifu, umeondoa Mungu. Sasa shetani anachojaribu kufanya ni kuwaongoza watu kupambana na Utatu Mtakatifu, na anawaonyesha kwamba akitajwa mahali, ukiona mahali maandiko yametaja Baba, yakataja na Mwana, yakataja na Roho, hapo sasa ni Utatu Mtakatifu. Kwa watu wamejitahidi ili sasa ujinusuru sasa kuondoka kwenye Utatu Mtakatifu. Watu sasa, shetani anaongoza watu kumshambulia Roho, watu wanamlenga risasi, wanashambulia Roho. Shetani anajua ukishamshuti Roho ukamuua, mbingu yote inasizi, umeua Mungu. Lakini silaha ya kumuua Mungu mbinguni haijawahi kupatikana duniani wala haitakuwepo. Ila ndani ya mioyo ya watu, mtu mwenyewe anao uwezo wa kumuua Roho Mtakatifu mwenyewe. Na ndicho mkuu wa ulimwengu anachoongoza watu wakati huu, ili tujitahidi jitihada kubwa sana za kupambana na Utatu Mtakatifu, lakini tuhitimishe na kumuua Roho. Roho Mtakatifu ndiyo injini inayoongoza mbinguni. Roho Mtakatifu ni kama ndiyo gridi ya umeme inayotawala mbinguni kwa malaika, kuanzia kwa Mungu hadi kwa mwana hadi kwa watu wa Mungu duniani. Ukiua Roho Mtakatifu kamuondoa, mbingu nzima inasizi, inasizi inakuwa giza. Umeua Mungu. Wakati fulani Yesu akazungumza akasema, mtu yoyote akiongea neno lolote juu ya mwana atasamehewa, akiongea neno lolote juu ya Baba atasamehewa, lakini atakayeongea neno lolote juu hatasamehewa katika ulimwengu huu au katika ule ujao. Kwa mtu mwenye akili timamu utatafakari na kuogopa sana kumwendea Roho. Unapoingia kwenye chumba, kwenye sekta ya Roho, lazima uende na nidhamu ya juu zaidi kuliko unavyoingia kwa Baba na Mwana.
Na wakati mwingine tumezuiliwa kuchunguza asili ya Roho. Yesu tunaweza kupata, lakini Roho kumfukunyua Roho, yani Roho sio wa kuchezea, Roho sio umri wetu. Roho wa Mungu yani sio levo yetu. Tumchukue vile Mungu alivyomfunua kwetu. Na pale Roho Mtakatifu anapokuwepo, hapo ndipo ni uwakilishi, anawakilisha wote wangapi?
Wawili.
Wawili. Anamwakilisha Baba na anamwakilisha Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa ukipata Roho, umepata vitu viwili ndani ya kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Ndio Yesu akasema mtu akishika akiniamini mimi na Baba tutakuja kwake, tutafanya makao. Lakini watu walichotambua ndani ya uwepo wa Wakristo wote tunachoelewa, Roho Mtakatifu ndio wanakaa kwetu. Sasa basi, kitabu cha Yohana 14 fungu la 18, Yohana 14 tuanzie fungu la 16 hadi 18. Yohana 14 fungu la 16 hadi 18, maandiko yanasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Unaona? Kwa Kristo ilikuwa aje tena kwa wanafunzi kwa jinsi ya Roho wake Mtakatifu. Pale ambapo yuko Roho, tumeona kwamba Roho wa Kristo ndiye Roho wa Mungu. Kwa pale ambapo yuko Roho, anawakilisha wote wawili, Baba na Mwana wako pale. Ila ukimkataa Roho Mtakatifu, kwa mujibu wa andiko hili, wewe umekuwa yatima. Lakini Yesu hakutaka sisi tubaki yatima, akatuletea Roho. Ila Roho huyu kama tunamdogosha, tunamkadiria kimo na kumshusha chini, Roho huyo kama tunakataa kukubali kumwalika katika ubatizo wetu, sisi tumekuwa yatima. Tukikosa Baba mbinguni, baba wa duniani huyu mfalme wa ulimwengu anakuwa amefurahi, anatukumbatia kwenye kifua chake. Sasa
Na ndio maana tumekuwa tukishuhudia wengi wao ambao wamebatizwa kwa jina tu la Yesu wamekataa ubatizo wa majina haya matatu,
ndio ndio.
wamekuwa ni wakali na ni wenye hasira sana. Hata tukikutana nao katika mafundisho, tunapokaa kwenye hoja za kuangalia maandiko yanavyosema, ikionekana hoja yao kama inakosa nguvu, wanakuwa ni wakali, na wakati fulani wamekuwa wakitoa maneno matusi, na tumekuwa tukijiuliza kwa nini sasa wanakuwa wakali na ngali wanasema wanatetea ukweli, kumbe ni kwa sababu wamemkataa na Mtakatifu.
Kwa yule ambaye amebatizwa ubatizo ambao hauna Roho juu yake, ni sawasawa kabisa na wale ambao wanafundisho la Utatu Mtakatifu kwamba Mungu anajitegemea pale moja na Mwana yuko pale na Roho yuko pale. Hao wanaofundisha hivyo na waliobatizwa bila Roho Mtakatifu, hao wote ni furushi, wanakosa la aina moja. Kwa kosa la Vatikani, walipoamua, shetani alipoamua, alijivika majina ya kwenye Biblia, kuvika miungu yake ile ya kipagani ili Wakristo wapokee ule upagani. Lakini ukweli ni kwamba fundisho la Vatikani la Utatu Mtakatifu ni la Baba, Mama na Mtoto. Ndio maana maombi wanaoongoza kuombwa mule sio Roho Mtakatifu, ni Baba na Mama na Mtoto. Ndicho kinachoombwa pale. Ambao katika fundisho la Biblia utauliza inakuwaje katika Ukristo kukaingizwa Bikira Maria kuwa muombezi katika Biblia? Hilo fundisho alipo. Kwa nini wao wanalo? Kwa sababu ni la Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu nguzo yake ya katikati ni mama. Kwa hiyo sisi tusiingie huko. Badala yake tufanye bidii kubwa kuwasaidia wale walioko huko.
Lakini tukifanya bidii bila kuujua Utatu Mtakatifu, tutaangamiza na vya kwetu, tunadhani tumejiokoa. Unajua kama mtu anapigana anatafuta adui, afu adui amjui, utashambulia vya kwako. Ndicho kinachoendelea. Na isingelikuwa vizuri sana kuheshimu sana sisi tukaheshimu encyclopedia, kwa sababu walioandika encyclopedia sina uhakika kama walikuwa wa imani hii. Hatuwezi kuacha maandiko yaliyo ndani ya Biblia na roho ya unabii tukaanza kuabudu waandishi wa encyclopedia, kwa sababu mwanadamu, Mungu hata mhukumu mwanadamu kwa kutumia kitabu cha encyclopedia. Na hao wanaotuambia Mathayo ilibadilishwa ndio hao walioongoza watu wakisema ibada ya Jumamosi ya Sabato imefutwa, imewekwa ibada ya siku ya kwanza ya juma. Na leo tuna kundi kubwa la Wakristo wanaoabudu siku ya kwanza ya juma. Ndio hao hao wanaotuambia kwamba kwa Mathayo 28 haipo kwenye Biblia. Sasa kwenye tukio la ubatizo napo ile nayo roho pale tumtoe. Sasa tuje hapa kwa Waadventista wa Sabato. Sasa tuje kwa Waadventista wa Sabato. Miongoni mwa watu ambao tutakutana na ajali kubwa kama tusipokuwa waaminifu na watii ni hawa wanaoitwa Waadventista wa Sabato. Hawa ndio watu wa kitabu. Hakuna kanisa lolote ambalo litakataa kwamba Waadventista wa Sabato kwa karne nyingi duniani hapa ndio wameongoza kwa kufundisha Biblia, lakini pia kuwa na mwenendo mzuri kuanzia kwa wachungaji wao mpaka kwa washiriki wao, ndio wamekuwa watu wakiaminiwa sana katika dunia hii kufundisha Biblia, lakini hata kwa matendo kuwa watu wazuri. Ijapo kwa siku za hivi karibuni tumekuwa waasi. Lakini rudi kwa watu wa zamani, ilikuwa kwa Mwadventista Msabato, mtu anaitwa Msabato ilikuwa ni mtu anayeheshimiwa kulingana na matendo yake, kulingana na ujuzi wake katika Biblia. Wala popote alipo mtu wa imani nyingine akikutana na Msabato alikuwa anashusha magoti.
Enyi Wasabato.
Muislamu alikuwa anaweza kupambana na madhehebu mengine yote akawashinda, lakini alikuwa anapiga saruti akikutana na Msabato. Ulokole ulipokuja hapa miaka ya 60 ukaanza kusumbua sumbua, miaka ya 80 ukaanza kusumbua sumbua watu imani, lakini ukasumbua Wakatoliki, ukasumbua watu ukasumbua Katoliki, ukasumbua Luteri, ukasumbua sana kwa Waanglikana, ukasumbua kwa Wamethodisti, ukasumbua kwa Wamennonite. Ulokole haukusumbua kwa Msabato. Mlokole akikutana na Msabato alikuwa anakimbia. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi nao, ndio waliokabidhiwa dhamana ya kufundisha ulimwengu huu Biblia. Lakini miaka ya hivi karibuni sisi nao tumejiunga upande wa adui. Matokeo yake tutapata ajali ambayo kwa kweli tutalia machozi yasiyo na mfutaji. Sasa tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Naomba tuangalie katika roho ya unabii anatufundishaje juu ya swala la ubatizo. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9, ukurasa